Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari tunayopenda kukusogezea karibu yako ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, CAF. CAF katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, weekend hii kutakuwa na michezo kadha wa kadha, michezo kama CR Belouizdad dhidi ya Al Ahly, lakini pia Orlando Pirates dhidi ya Stade d'Abidjan, AS FAR Rabat dhidi ya AS Maniema Union, Raja Club Athletic dhidi ya Mamelodi Sundowns, Sagrada Esperança dhidi ya Djoliba AC de Bamako, Pyramid Football Club dhidi ya Esperance de Tunis, Al Hilal Sports Club dhidi ya AMC Alger. Lakini macho ya watu wengi yatakuwa yakiutazama mchezo wa Young African dhidi ya TP Mazembe, mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa tarehe 4 ya mwezi huu Januari, katika dimba la Lupaso majira ya saa 10 alasiri za jioni. Na habari ambayo tunapenda kukujuza hivi punde ni kuhusiana na kikosi cha kwanza cha kocha mkuu Sead Ramovic, mashine ya Kijerumani, ambacho kitaanza dhidi ya TP Mazembe, na kikosi hicho kipo kama ifuatavyo. Mwalimu Sead Ramovic ameweza kuanza na Djigui Diarra skin protector katika lango lake, Kibwana Shomari, Shedrack Isaka Boka, Ibrahim Bacca, Dickson Job, Big Brain defender huyu, Khalid Aucho the Tank, Clement Mzize, Mudathir Yahya, Prince Mpumelelo Dube, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, profesa huyo wa mpira. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha kocha mkuu wa Yanga ambacho kimeanza leo dhidi ya TP Mazembe katika dimba la Benjamin William Mkapa. Matumaini ya Watanzania wengi hususan mashabiki wa Young African, wananchi wanataraji mchezo huu wa leo ndio utakaofufua matumaini katika mwelekeo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa kikosi hiki unaiona Yanga ikiweza kuondoka na alama tatu muhimu katika dimba la Benjamin William Mkapa? Shuka hapo neno kutoa maoni, toa maoni yako, lakini pia usisahau kutuambia utakuwa ukiutazama mchezo huu kutokea wapi. Usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.